Mtazamaji wa TimesMajira, aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba amesema hatokata rufaa baada ya kuenguliwa katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi huo mdogo ambao unatarajiwa kufanyika Februari 7 mwaka 2021.
Penzi kama mwanachama wa Simba, naomba nitamke kwamba nimekubaliana na uamuzi wa kamati ya uchaguzi. Hivyo niwaombe wanachama na mashabiki wangu wote kuwa watulivu. Simba ipo, chaguzi zipo, tujenge umoja na mshikamano ndani ya klabu yetu, na tumuunge mkono mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo pamoja na bodi pamoja na viongozi mbalimbali wa Simba kwa juhudi zake katika kutaka Simba iwe ya kisasa. Sisi tunaunga mabadiliko, na ili timu iwe imara lazima iendane na mchakato ambao unaendelea. Waswahili husema lisilofaa leo litafaa kesho. Kwa hiyo napenda niwakaribishe, niwaeleze nia yangu ilikuwa ni hiyo. Lengo langu tu lilikuwa ni fupi sana kueleza kwamba bwana, mimi sitokata rufaa kutokana na mchakato wa usaili uliopita wa wanachama wa Simba, na nitamke tu kwamba wale wanachama ambao walikuwa wanatunga mkono na wapenzi waendelee kuwaunga mkono wale ambao watateuliwa na kamati kwa ajili ya kuiwakilisha Simba katika nafasi ya wenyekiti wa Simba Sports Club ambayo iliachwa na ndugu yetu Mkwabi. Mimi naunga mkono kwa na mimi nawataka wanachama na mashabiki na watu waliokuwa pamoja na mimi kwenye huu mchakato tuunge mkono juhudi za Simba. Nafikiri hakuna mtu asiyefahamu kwamba hivi karibuni tarehe 6 tuna wida wanaita da ile wine da kwenye uwanja wa Mkapa tarehe 6 dhidi ya Platinum ya Zimbabwe. Kwa hiyo mshikamano wetu ni bora zaidi kuliko maslahi ya kwangu ya watu wengine. Simba ni kubwa kushinda mtu yoyote. Kwa hiyo tuungane, tuna mashindano ya CAF, tuna mashindano ya Premier League, tuna FA. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatakiwa ishinde vikombe vyote. Mimi kama mwanachama, kama nilikuwa mtiania kwenye nafasi ya wenyekiti, nipo pamoja na Simba katika kuimarisha mshikamano ili tuweze kuifanya timu yetu iweze kushinda. Malengo yetu ni kushinda na si vinginevyo. Amani iliyopo, utulivu uliopo, mabadiliko yaliyopo ni kwa sababu ya utulivu uliopo. Ili Simba ishinde lazima tuwe na mshikamano kwa pamoja. Kwa hiyo mimi napenda nitamke kwamba sitokata rufaa, nakubaliana na kila kitu ambacho kamati imesema, na nitawaunga mkono wale ambao wataenda kuipeperusha vizuri bendera ya Simba kwenye nafasi ya wenyekiti. Tunamtaka mwenyekiti ambaye atakuja kusimamia, atakuja kuungana mkono pamoja na bodi na mwekezaji wetu Mo kwa ajili ya kuipeleka Simba mbele. Nisiseme mapema kwa kiwango hicho, lakini ikitokea nafasi mimi ni mwanachama, nina haki ya kugombea. Kwa hiyo itakapofikia hatua ya namna hiyo nitatia nia, nikiwa naona naweza kukabiliana na mazingira yaliyopo, nitatia nia kwa kipindi hicho. Lakini kwa sasa hivi nisilisemee hilo, lakini mimi ni mwanachama ambaye nina haki kabisa ya kugombea kwenye nafasi ambazo zinatolewa na Simba. Nafikiri kama nilivyosema mara ya mwanzo, uchaguzi ni mchakato na mchakato umepita kutokana na kanuni zilizopo. Kwa hiyo niungane na kamati kwa kile walichokiamua, na mimi nafsi yangu iko safi, naungana nao. Kwa hiyo sitokata rufaa kwa sababu ni kipindi hiki kinahitaji utulivu, hakihitaji vurugu. Nikianza kusema tuingie kwenye mchakato ya rufaa na nini, maybe nasema maybe sije tukaingia katika migogoro isiyokuwa na kichwa wala miguu, kwa sababu kama nilivyosema, Simba ni kubwa kuliko mtu binafsi na mshikamano wetu ndio nguvu yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sitokata rufaa na ninakubaliana na kila kitu ambacho kamati ilikiamua, na niseme kwa nitaunga mkono watu wote ambao watapitishwa na Simba kwa maslahi ya timu. Yule ambaye atakuwa na maslahi na timu tutaungana naye mkono. Inapotokea kwenye chaguzi wewe ulikuwa mgombea alafu ukawa haukupita, kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Simba, nina haki ya kuangalia ni mwanachama gani ambaye anaweza akafiti kuwa mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo katika hawa ambao wamepita watakaopitishwa, of course nitaangalia mtu gani ambaye ana maslahi, anakwenda na dira ya Simba, dira ya mshikamano, kuunga mkono mabadiliko, kuunga mkono bodi, kumuunga mkono mwekezaji wetu kwenye maslahi ya Simba.
Mimi nitakuwa tayari kumuunga mkono, lakini kwa sasa hivi nisiseme nani namuunga mkono kwa sababu muda bado haujafika. Na kama tulivyosema, hiki sio kipindi cha kampeni, hiki ni kipindi tu cha kutoa tamko. Kwa mujibu wa kamati, wamenikata kwa sababu moja kuu. Wanasema siwezi kuwa na kofia mbili. Siwezi kuwa mkurugenzi wa Sifa United alafu nikawa mwenyekiti wa Simba Sports Club. Hiyo ndo kitu ambacho kimesababishia nikatwe. Lakini kuhusu wanachama wangu, kuhusiana mapenzi na uzoefu ninao mkubwa, na mapenzi yangu ya Simba ni makubwa, elimu yangu pia ni kubwa, nilikuwa naona ninatosha, lakini kamati imeona hivyo. Kwa hiyo siwezi kupinga hilo walilokuwa wamelizungumzia, nakubaliana nalo kwa ajili ya maslahi ya Simba. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nakataa mchakato ulivyopita, mimi nakubaliana nao, tuiunge timu nguvu. Maana mshikamano wa Simba ni muhimu zaidi kuliko mtu binafsi. Kwa hiyo mimi naunga mkono kama nilivyotoa tamko langu kwamba sitokata rufaa. Kama sitokata rufaa maana yake ni kwamba naunga mkono. Kwa hiyo tuko pamoja pia.
Mtazamaji wa TimesMajira, huyo ni Soloka ambaye ameridhia kwa amani na upendo ndani ya klabu hiyo ya Simba na kuwataka kuendelea na mshikamano katika klabu hiyo na kuleta matokeo chanya katika mechi zote ambazo zitaendelea katika klabu hiyo. Angela Mazula, TimesMajira TV, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.